Movie inaanza hapa. Dogo huyu anaitwa Daniel, wanarudi nyumbani na dada yake. Sura zao za huzuni, hii ni baada ya kuwapoteza wazazi wao wote. Ilikuwa ngumu sana kukubali kwamba wanaenda kuanza maisha mapya na familia ya anko wao na sio wazazi wao tena. Mimi ni Meki Mchane. Naam, rasmi sasa familia ya anko wake Daniel ni hii hapa, akiwa na watoto wake wawili pamoja na mke wake, ndio hao tayari wanakuja kuishi hapa sasa walipokuwa wakiishi wazazi wake na Daniel huyu. Mlinzi huyu anagonga mlango ili Daniel afungue, kwani mambo yamebadilika sasa. Msimamizi wa nyumba na mkuu wa familia kwa sasa ni huyu anko wake tena. Anko anafika pale anaanza kumfokea tu mwamba Daniel. Dogo bado ana maumivu hayajapoa, lakini hapa kaka yake na mama yake huyu yeye hawazi tu, anawaza mali zile na kwanza ndo anaanza kumfokea hapa. Kwa nini analala tu mpaka wakati huu, wakati mambo mengine inabidi yaendelee? Aisee, hata Daniel haamini kama anaweza kufanyiwa yale baada ya wazazi wake kufariki. Dogo huyu Freddy naye ni mtoto wa anko, anakuja hapa anadeka tu, anasema baba, hiki chumba mimi nimekipenda ndo cha kwangu. Daniel anasema hapana, hiki changu bana, lakini hawakumsikiliza. Dogo anataka kile chumba sasa akichukue tena. Saa ngapi tena huyu hapa dogo asichukue raba hizi za Daniel? Anasema hizi nazitaka pia. Yaani pale watoto wa anko wanatawala sasa, kama nyumba ni ya kwao na si ya kina Daniel. Kweli ndugu si wa kuwaamini hapa. Hata kwenye kula sio tena Daniel ndo anapewa kipaumbele, bali wanaanza kula watoto wa anko hapa na familia yake. Mfanyakazi anaitwa hapa, anaulizwa kwa nini hajaweka maji. Aisee, mzee anawaka hapa, anasema umezoea bosi wako alikuwa mpole, sasa nipo mimi, naomba uwe makini sana. Pale analalamika tena kwa nini kampa glasi hiyo wakati kuna glasi ambazo alitakiwa kutumia. He, sangapi asimfukuze pale, anasema kachukue na wewe mabegi yako uondoke hapa. Dogo Daniel anaibuka pale anasema hawezi kuondoka huyu. Huyu ni mtu muhimu kwetu, tangu baba yetu yupo hapa. Anko anasema kwa hiyo wewe mtoto umechanganyikiwa eh? Yaani unanipangia mimi nini cha kufanya hapa? Anamchapa kibao pale. Unanipangia mimi, anamchapa kibao pale dogo. Kweli haya ni majanga tu humu. Anti yao hapa ilibidi akae na mzee sasa. Anamwambia kweli bana, hawa watoto huenda wapo chini yako. Lakini sasa mbona unamtesa kiasi hiki? Anti alikuwa na moyo wa huruma kidogo, sio kama huyu anko wake hapa. Lakini anko yeye alitamani huyu mtoto amuondoe hata hapa, kwani aliona wazazi wake kama walikuwa wakichukua mali za familia zote. Dogo Daniel alirudi usiku tena hapa, anakutana na huyu anti yake. Basi pale anaambiwa, hujui sisi tumehofia kiasi gani kwamba upo nje, lakini wewe unarudi hapa tu unasema kirahisi ulitoka. Mzee naye kaja hapa anasema, sasa wewe na kiburi chako ngoja nitakunyoosha tu. Dogo anataka kwenda chumbani kwake, anko anasema rudi huku, nataka ukalale sehemu ambayo mtu kama wewe unastahili, si unajifanya jeuri eh? Aisee, ndio huyu sasa aliletwa huku chumba cha mlinzi wao huyu, anamletea chakula pia hapa. Mlinzi anasema miezi mitatu tu nyuma tulikuwa tunaishi maisha ya juu sana, ila sasa hivi kama sio sisi yani. Ah, kweli hii noma sana. Dogo Daniel sasa anakula hapa, mzee wako anakuja anasema najua baba yako hajakufundisha kazi, sasa kula hapo udeki pia hapa haraka. Aisee, Daniel anasema sawa mzee, naelewa. Akasema lete simu yako hapa. Yani mpaka simu dogo anapokonywa. Mzee kweli hampendi huyu dogo. Mtoto wake wa kike huyo anakula bata tu ndani anajirekodi. Yaani watoto wa anko ndo wamekuja kutamba sasa kwenye mjengo ambao Daniel anaonekana kama mfanyakazi tu. Daniel huyo atakuja kumpiga mtu humo. Ona huyu naye anapita tu hapo, anajua na mwamba anafanya usafi. Aisee, inakuwa noma sasa. Sio tu ndani, mpaka magari nje ilibidi yaoshe. Hapa mlinzi alimwonea huruma sana, akasema ngoja nimsaidie. Lakini hapo anko anakuja anamwakia sana. Anasema we nawe nenda kwenye kazi yako getini, unajifanya unajua kazi sana eh. Basi dogo anapigwa biti tu pale kwamba gari iwe safi hiyo, sio unashangaa tu hapa. Ese noma humu. Mlinzi huyu aliendelea kumpa kampani dogo Daniel. Baada ya kazi nzito alipata japo muda wa kumshauri nini cha kufanya. Anasema shule zinafunguliwa wiki ijayo, ukienda huko angalau mambo yatakuwa rahisi kidogo kwako. Tayari mambo yameanza kuchangamka, muda wa shule unafika na madogo ndio hao sasa wanajiandaa. Wanatoka pamoja hapa na Daniel naye anatoka kule chumba cha mlinzi. Anko hapa anawahi nasema, na wewe rudi hapa kwanza, umeshafanya kazi zote ndani au unaondoka tu? Da, mpaka mke wake anashangaa hapa, mwamba ana roho gani huyu, mbona hivi? Daniel ndo huyo sasa yupo mbio kweli, kachelewa huku darasani, pindi limeshaanza tayari. Madam anashangaa, mbona umechelewa, hakikisha unawahi kuamka. Madam hajui kwamba dogo tayari ana visanga huko nyumbani. Huyu naye anaitwa Pinki, alikuwa mwanafunzi mpya hapa. Basi madam anamkaribisha anasema, uwahi pia na wewe. Wanafunzi wanamshangaa hapa, kwani huyu Pinki alikuwa wakishua, lakini pia alikuwa akijulikana huko mitandaoni. Baada ya madam kutoka, vidada vya darasani vinamfuata tu huyu. Anauliza, kwani wewe ndo huyu kwenye bango? Anasema ndiyo, ni mimi.
Basi wanafunzi wanafurahi pale shuleni, wamepata mtu ambaye ni maarufu. Anko sasa licha ya kumfanyia yote mabaya Daniel, bado anakuja kulalamika kwa mke wake kwamba unajua kwamba hapa ambaye anatukwamisha ni huyu mtoto tu Daniel. Yaani baba yangu aliandika mali zote kwa mjukuu huyu, wakati sisi anko zake tupo tu hapa. Kwa kweli huyu ndo ananifanya mimi ni maskini mpaka sasa. I say anti hapa aliona hii chuki anaweza kumuua hata huyu dogo. Noma kweli. Dogo akishua Pinki huyu sasa analetewa zawadi na mama yake hapa. Mama anasema nimekuleta huku Abuja na shule mpya, uvumilie tu, na hao marafiki zako wengine utapata tu huku. Huyu binti alikuwa anapendwa kweli na mama yake. Shuleni tena siku nyingine hii. Dogo yule sasa mtoto wa anko amechukua wahuni wake hapa, wanamvizia huyu Daniel. Dogo anasema huyu ndo boya mwenyewe, anachukua hela zangu tu ndani. Wahuni wanamjaza dogo kwamba apigwe tu. Daniel akaona unyonge sasa huu. Saa ngapi asimtwange huyu mtoto wa anko wake sasa. Aisee, ikawa vurugu tu pale shuleni. Ndo hawa wakaleta mzazi na mkuu wa shule akasema mambo haya yasijirudie tena hapa ofisini. Saa ngapi njiani wasimshushe dogo huyu Daniel. Mama anasema kwa kuwa umeamua kufanya fujo basi tembea mpaka nyumbani, sibebi watoto watukutu humu mimi. Aisee, ikawa noma pale. Pink naye ndio huyo anarudishwa na mama yake. Wapo njiani hapa, Pinki anamwona mwamba Daniel, anamwomba mama asimame kwanza. Anamfuata anasema, Daniel, mimi naitwa Pinki, ni mwanafunzi mpya, kwa nini unatembea sasa? Basi mtoto mzuri akamwambia dogo, twende kwenye gari pale, mama hana shida, atatupeleka nyumbani. Ndio hawa hapa tayari wapo nyumbani kwa kina Pink. Mama akamwambia Pinki, kabadili nguo kwanza uje ukae na mwenzako. Mama hapa anauliza kwa nini Daniel amepigana? Daniel hana hata jibu. Akapewa chakula hapo na rafiki yake Pink. Aise, mwamba alikuwa na njaa sana. Akamwambia asante kwa chakula. Mama akamwita Pink, anamgombeza tu huko juu kwamba huyo unamfahamu? Mbona kama anaonekana mtukutu huyu? We yakitokea mabaya utamlaumu nani sasa? Kila mtu unataka awe rafiki yako tu. He, kumbe anawasikia bana Daniel. Ndio huyo mama ilibidi azuge tu pale. Pinki akamfuata Daniel anasema achana na maneno ya mama, najua we ni mtu poa. Basi akampa na pesa pale kidogo itamsaidia mbele huko arudi nyumbani. Mambo yatakuwaje? Tukutane tena sehemu ya pili ya movie yetu hii kali kabisa.